Back my money and I'll forgive you.
Utatumia msichana pesa yake.
Tuma pesa kwa banki yangu. Send me 100,000.
Nakurudishia. Simu ndio hiyo, simu ndio hiyo.
Sasa sisi simu hatujui password yako.
Hataki simu yako, atafuta pesa.
Sisi hatujui password yako bro. Tuko na
Imefunguka.
anaacha hadi suitcase inataka kuanguka bana. Magudi gudi.
Ah, huyu ni sister yangu, lazima nimpange.
Lazima mpa.
Lazima tukangane huko nje.
Nilikuja abruptly because nime lose communication na yeye for like a month, hajakuwa online.
Mm,
So I think maybe he has a problem na simu or something.
mm,
Na pia kuna vitu nilikuwa nafaa kuconfirm na nyumbani pia. So nikasema acha tu nishikanishe zote, nikuje nimuone, nione mahali nyumba imefikia, venye alipanga maneno.
mm, mm.
Yes, and then I go back to work.
Oh.
Mm.
So unamtrust that much.
Yes. Yeah.
Oh my God, akiacha.
Look, ona picha zenye Mark amenitumia. This is not my house.
But unaona design ni hiyo.
Imagine this is
Design si unaona ni hiyo.
But it's not the same one. Iko na gate ya mabati.
Eh,
Who are you? Hey, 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 hey.
kwani rada?
What's happening?
Happening.
What's happening? Nini?
Mark, what are you doing? Unafanya?
Umetoka wapi guys?
Kwani mko huku juu?
Nani?
Baby, who is this?
Umetoka wapi?
Ebu ngoja, who is she?
Wait.
Who is this?
Who is she?
Wait.
Ni anafanya kwa nyumba ya sistangu?
Na wewe ni nani?
Ah, ah, ngoja.
Mbona unaita babe? Mbona unaita babe? Mbona unaita mtu babe?
Msipigane, msipigane hapa.
There's not much to do when all.
So welcome back guys. Unaona polisi amekuja hapa hivi. So ni yeye atuelezee bro, umefikaje hapa?
Unajua nimekuona nikakumbuka hiyo kesi ya huyu msichana ndio nikajipata tu nimekuja hapa, lakini kuja tu niangalie venye umefika.
Mm.
Eh.
So umekuja tu ukafika pale ukatuona. Ukaona ukuje tusalimie.
Eh, nikaona wacha tu nipitie tu hapa nisikie.
Mhm.
Eh, lakini sijui venye nimekujaje, lakini nimekuja tu niwaangalie nione niende zangu.
So mm. Oh. So kuna mambo hapa nataka utuelezee kidogo. Huyu msichana si unakumbuka tulikuwa naye last time? Wale vijana wakishikwa.
Eh, nakumbuka lakini si tulimalizana nao. Mi kazi yangu ni kushika na kuweka ndani, naandikisha OP
Mm. Mm.
Na wakaenda wapi?
tunamalizana tena kuna
You let them go. Uliwaacha, you set them free. Tulienda home tukawapata huko the other day.
mimi kazi yangu ni kushika na kuweka ndani, na kuandikisha statement na kuweka ndani.
Sasa unaona ile siku uliwashika hapa.
Kazi ingine nilimalizana huko tukamalizana. Mm.
Kumbe hata hiyo siku uliwashika hapa inasemekana hata hawakufika mahali. Walienda kwa nyumba, tulienda tukawapata huko.
Niliwafikisha ndani, niliwafikisha ndani. Niliwafikisha ndani nikawaacha huko.
Niko sure ulisema hivyo.
Eh, niliwafikisha.
Unajua kuna mtu hapa hivi, unaona huyu ndiye amekuleta hapa. Sijui kama
Huyu ni nani sasa? Unajua sisi ni maaskari.
mm.
Sasa ukiniambia huyu mimi simtambui.
Mm.
Mimi unanitambua?
Wewe nakutambua kwa sababu ulikuwa na hiyo kesi na hiyo kesi nikaipeleka mbele tukamalizana hapo.
Unitambui, utamtambua sasa.
So hujui huyu. Huyu unaweza unaona huyu mzee hapa hivi, hujui ndiye amekuleta hapa.
Unajua hata wewe mwenyewe hii ni raia na mimi ni serikali. Hakuna venye namtambua yeye unless amekuwa na makosa. Eh,
Yeye ndiye amekudirect kuja hapa. Unasema ujielewi elewi. Unaona hiyo kutojielewa elewa, huyu ndiye amekuleta hapa.
kwani wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mm.
Eh.
Mimi naitwa Daktari Mwamba.
Daktari wa maisha.
Huyu ni daktari.
Anatibu wanao na upungufu wa akili.
Unajua sisi hatu deal na madaktari sisi kama polisi.
Mm.
Eh, mi kazi yangu ni kuchukua mtu kama amevunja sheria na muweka ndani. Hiyo ndio kazi yangu. Otherwise
Na kama wewe umevunja sheria?
Ngoja kwanza bro, usiende kwanza, kuja hapa. Songa hapa hivi.
so mmekuja kuni
Nimeuliza swali. Na kama umevunja sheria, anakufanyia namna gani?
sisi tumekuwa trained, hakuna mambo ya kuvunja sheria.
Okay.
Unajua mbona daktari anakuuliza?
Mm.
Kwa sababu inasemekana huyu msichana basi alikuwa amekupatia pesa. Msichana alikuwa amekupea pesa yote kuhusu hiyo kesi yao ya hiyo kesi yake.
Unajua sisi ni serikali.
Mm.
Hakuna mambo eti ya kupeana pesa. Kama walipeana pesa, mimi sijui kama walipeana pesa, lakini sisi hatuchukui pesa.
Mm.
Na hiyo kesi nilichukua nikapeana huko mbele na nikamaliza kazi yangu.
Mm.
Eh. So hiyo mambo ingine
Amchukui pesa, mbona ulichukua pesa yangu kama amchukui pesa?
sisi hatuchukuangi pesa kama nini?
Dr. Mwamba, he's a nuisance.
Serikali sisi hatuchukuangi pesa.
Wewe fanya mambo tu yako.
So kuna pesa ulikuwa umempatia, ulikuwa umempea pesa ngapi?
I gave him money.
No, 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 no.
Pesa ngapi?
Some thousands.
No, no.
Pesa ngapi?
Nilimpatia thao kadhaa.
Mm.
Haiwezekani. Sisi huwa hatuchukuangi pesa.
Mm.
Unaona? Na kuniletea mtu ambaye simjui.
Mm.
Hiyo siruhusiwi kabisa.
Huyu ndiye
Sisi hatumtambui daktari sisi kabisa.
Do your work.
Sasa unajua huyu
So kama
Hakuna mahali unaenda.
tumemaliza.
Ukijaribu tu kuenda tu namna utajipata umerudi hapa.
So
jipata umerudi hapa bro. Huyu ni daktari kivyake. Unajua nakwambia huyu ni moto wa kuotea mbali. Sasa huyu mzee anasema huyu ni moto wa kuotea mbali.
Moto gani? Sisi ni serikali. Hatutambui mtu kama huyo sisi. Huyu hata yeye naweza weka ndani, akileta mchezo hapa naweka ndani.
Na ukijaribu kuguza daktari utakuwa umejikosea.
Daktari nini? Wewe tulia. Unajua unaongelesha nani?
Wewe ndio utatulia, sio mimi, sio daktari.
Unajua unaongea na nani? Wewe mimi naweza wewe toa huyu mtu wako hapa.
Hata wewe haunijui, haunijui.
We msichana, toa mtu wako hapa.
Hata wewe haunijui.
Unajua huyu ndo daktari amefanya msichana kuna hizi vitu zake. Wewe ulipewa kazi.
Wewe hata hukunisaidia anywhere.
Toa huyu mtu hapa.
Ulinisaidia na nini?
Toa mtu hapa.
Hukunisaidia na anything.
Utapata adhabu.
At least wewe ulinisaidia, hukunisaidia na anything.
Utapata adhabu. Utapata adhabu.
We,
Kama haurudishi pesa ya huyu msichana, utapata adhabu.
toa huyu mtu hapa kwangu.
Utapata adhabu.
Unasema kuna pesa. So ulikuwa umempatia pesa ngapi? Unasema 2000.
Nilikuwa nimempatia 100,000.
100,000.
Yes.
100,000 mimi.
I gave him 100,000 to help me out.
Anarudisha, anarudisha.
Ashikia watu.
We,
Anarudisha.
Rudisha daktari.
chukua huyu mtu ama niwaweke na yeye ndani.
Anarudisha.
Saa hii, saa hii.
Ukitaka kuona moto, jaribu.
Anza saizi.
Bro, huyu usimuguze.
Jaribu.
Huyu ulimpatia 100,000.
Yes.
100,000.
Nilimpatia 100.
So wewe ulipatia 100,000 na bado unataka kusumbua daktari.
Hapana, hapana. Hiyo maneno tumalizana ile siku. Na kuniletea mtu ambaye simtambui hapa, naweza weka na yeye ndani.
Wewe ni askari. Ulipewa pesa ama haukupewa?
Wewe ni nani? Uliza wewe ni nani?
Mimi naitwa Daktari Mwamba.
Hebu chukua huyu mtu.
Namchukua nimpeleke wapi?
Apeleke wapi?
Ama niweke ndani yeye.
Huyu hata ukijaribu tu kuguza hivi. Wewe ndiye
Usiguze daktari.
Ukose kuweka criminal ndani, weke daktari ndani. Unashika the wrong person.
Hanitambui huyo.
Usijaribu kuguza daktari bro.
Unacheza na mimi lakini nyinyi.
Pesa ulipewa ama hukupewa?
Unatakaje? Unataka Hiyo
Hiyo maneno nilimalizana ile siku, tukamalizana hivyo.
na ukijaribu kuguza tu daktari namna hii, hata kuacha kuguza, kumwelekeza mkono.
We. Wacha mchezo bwana.
Haya.
Nitaweka huyu mtu ndani.
Haya.
Shida ni unataka kuweka mtu ndani.
Sino,
Wewe nitakuweka ndani wewe.
Haya, sawa sawa, niweke ndani.
Eh? Mbona unaweza kutoa viatu tena? Unasema hujapewa bro.
Namna hiyo tu.
Leta pesa yangu. I told you to give me back my money.
Eh?
Pole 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 pole.
Uliwashika na ukawachilia kwanza ni rahisi.
Si ati pole, ni kurudisha anarudisha.
So bro, ulipewa pesa?
Pole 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 pole.
Ulipewa pesa? Unajua ulikuwa sema hakuna pesa ulipewa.
Nilipewa lakini kitu kidogo tu.
Ulipatiwa pesa ngapi kwani?
Kitu kidogo tu.
Kitu kidogo ni 100,000. Eh?
Kitu kidogo tu.
Kitu kidogo ni 100,000.
Daktari.
Eh? Huyu ni daktari, unakubali ni daktari?
Daktari. Nimekubali.
Huyu ni daktari.
Eh?
Daktari njoo.
Anaitwa daktari. Huyu anaitwa Daktari Mwamba.
Unataka kufanyia aje?
Nirudishe pesa zangu utarudi sawa. Give me back my money.
Hiyo ndio kazi ya daktari.
If you give me back my money you'll be okay.
So ile siku uliwapeleka police station?
Hapana, sikuwapeleka.
Hmm?
Sikuwapeleka hiyo siku.
Uliwapeleka wapi? Uliwapeleka wapi?
Niwafikisha hapo kwa njia wakanipatia kitu kidogo.
Aya, nirudishe pesa yangu basi.
Walikupatia?
Unajua serikali lazima ikule kitu kidogo.
Nirudishe pesa yangu basi. Kama serikali inasema ikule, naenda ukakule na wao, lakini pesa yangu lazima nipate.
Asikia sema serikali. So walikupea pesa ngapi huko mahali? Ndio ukawaachilia ukuwapeleka hata mahali.
Wanipatia 300,000.
Kumbe 300, kumbe walipatia 300,000, walikuwa na pesa.
Nikawaachilia wote.
So walikupatia pesa?
Walinipatia kitu kidogo tu, kitu kidogo tu.
300,000.
Kitu kidogo.
300,000 nigga. Hebu nirudishie 1,100.
Hiyo sikiza.
Nirudishie pesa yangu.
Daktari, daktari,
Daktari hayuko.
Nirudishie pesa yangu.
Leo si polisi, leo mambo imechemka.
Nirudishie pesa yangu.
Mambo imechamuka.
Hutaki hata simu. Daktari, kumbe kuna vitu.
daktari yuko wapi?
Eh?
Namna hiyo tu, endelea tu namna pole pole tu.
Utarudisha pesa bro? Utarudisha do?
Pole pole, nitarudisha.
Eh?
Namna hiyo tu.
Nitarudisha. Nitarudisha. Nitarudisha sasa.
So kumbe naona umempea pesa kidogo ndo maana akawaachilia.
Utarudisha.
So nasikia alipewa 300 na ulikuwa umempea 100. So hakuna venye angewapeleka huko ndani. So hukuwafikisha hata hukuandikisha hata kitu.
Sikuandikisha.
Uliwaachilia tu.
Niliwaachilia.
Kwa nini uliwaachilia?
Kwa nini sasa ukawaachilia na kesi ilikuwa kwa mikono yako?
Walinipatia kitu kidogo, mimi nikawaachilia tu.
Eh?
Niliwachilia.
Kwani ulipi bro? Si mnapewa pesa kwani si mnasema Mbona uchukue pesa na ufanyishe kumbe huyo alikuwa amekupatia kitu hata ulikuwa hujaniambia kumbe ulikuwa
Eh, tunalipwa.
Nilimpatia 100 kama beshte. Juu nilikuwa najua atanishughulikia.
Kumbe yeye akakula. Eh?
Ulijua tu atafanya kazi yake.
Sasa una venye daktari amefanya mambo yake bro. Ongea na daktari.
Pole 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 pole.
Eh?
Naomba msamaha. Acha nimrudishie.
Ukinipatia pesa yangu nitaongea na daktari.
Namrudishia pesa yake.
Tuma pesa yangu nitaongea na daktari.
Namrudishia pesa yake.
Utamrudishia pesa yake zote?
Eh, Zote.
Hadi hiyo 300 yenye ulipatiwa ulishakula? Ama unafaa kurudishia yenye ulimpea?
Nitarudisha kila kitu.
Eh?
Kila kitu nitarudisha.
Utarudisha kila kitu?
Nitarudisha kila kitu.
Kwani unasikia aje? Unaona kazi ya daktari?
Arudishe pesa yangu niende, sina wakati wa kupoteza bana.
Naumia, naumia sana.
Send me back my money and I'll forgive you. Tuma pesa kwa banki yangu.
Utatumia msichana pesa yake.
Send me 100,000.
Nakurudishia. Simu ndio hiyo, simu ndio hiyo.
Sasa sisi simu hatujui password yako.
Hataki simu yako, tafuta pesa.
Sisi hatujui password yako bro. Tuko na
Imefunguka. Imefunguka simu.
Ya hata leo hataki kunini. Itabidi uandike namba. Iko wapi? Iko M-Pesa ama iko wapi?
Leta niende kwa account.
Eh?
Pesa yako inarudi.
Eh, lazima pesa yangu irudi.
Yes.
Unaona daktari ni mambo yote.
Mm.
Pia anatupa simu huyu.
Sasa hiyo ndio kazi ya daktari. Hiyo ndio kazi ya daktari.
Weka account number.
Maana kazi ya daktari.
Hmm?
Mm.
Hakuna yenye inaenda miss. Pesa zote zilichukuliwa. Eh?
Weka pesa yako. Weka pesa yako.
Nimeshaweka pin.
Hebu confirm kama amekurudishia.
Eh, ndio.
Hebu angalia kwa simu yako.
Eh, imekuja ndio hiyo.
Angalia, fungua tu. Unaona tu message hapo juu. Ah, ndio hii.
Mm.
Hey, at least. Sasa amekurudishia 100K. So unasema umejua kazi ya daktari sasa?
Nimejua kazi yake.
Eh?
Nimejua kazi yake.
Usicheze na hii mambo ya kuchukua pesa kidogo kidogo.
Nisamee, nisamee daktari. Nisamee daktari, njoo. Njoo
Ufanye kazi.
Hiyo ndio kazi hiyo ndio kazi ya daktari.
nisamee daktari.
Hiyo ndio kazi ya daktari.
Hii mambo ya mtu kuchukua pesa na wasaidie watu inakuwa ni vibaya sana. Sasa
So ulikuwa unanidanganya, alikuwa anacheza na akili yangu nikidhani ati atanisaidia. Hata heri ningejua ningechukua daktari kitambo.
Sasa unaona ulikuwa na waste time na yeye aliye kumbe alienda akawaachilia tu hapo hapo immediately.
For this Hata before hadi wafike station.
Hmm?
Kwa hivyo siku ingine usijaribu kukula pesa ya mtu mwenye haujui, na usiwahi tishia daktari mwingine.
Mm. Sasa simu yako hata utaichukua kweli?
Sasa hiyo ndio kazi ya daktari.
Wewe ni mshenzi sana.
Daktari, sasa si utamrudisha sawa huyu kwa sababu amerudisha pesa.
Huyu nitamrudisha sawa,
Mrudishe sawa, huyo ako sawa, lakini amenirudisha pesa yangu yote, si kama
amekurudishia.
Mm.
washenzi wengine.
Sasa huyo tutafanya kazi yake,
Wewe.
Mm.
atakuwa sawa. Acha kwanza apate adhabu kidogo,
Apate adhabu kidogo. Siku ingine asichukue pesa ya mtu.
ndio siku ingine asijaribu.
Bro, unaona sasa hii mambo yenye ulijiingiza ndani bwana. Ungeachana tu naye kutoka day one kama ulijua ungeweza. Eh?
Sikujua. Sikujua.
Ungeachana tu naye kutoka day one, sasa unaona hii mambo ingekuwa inafanyika. Nila.
Sikujua.
Si unaona ulikuwa una trust the bad guy. Sasa ona sasa.
Nilikuwa na mtrust, kumbe hata angenisaidia. Hebu imagine ningekusikiza kitambo, sasa ningekuwa na daktari angenishughulikia before ifike place yenye ningefaa kutafuta huyu mtu mwenye hata hizi nisaidia. Hebu imagine alikuja tu kula pesa yangu.
Sasa ona venye anajikuna haki. Leo ataambiana kwa station bro.
Daktari, unaweza msaidia, alikula pesa yangu, so amenirudisha, it's fine.
Amerudisha.
Eh?
Eh, amenirudisha pesa yangu, it's okay. Unaweza mhurumia.
Sasa kama amerudisha atakuwa sawa.
Eh. Mm.
Eh, ndio natengeneza, ndio natengeneza, namtengeneza saizi.
Sasa utamguza tu ama utafanya aje? Oh, okay.
Eh, niko kwa process.
Pole pole.
Pole pole tu.
Nila, unasema aje sasa?
Hey, mi nakwambia sina la kusema, but I am really shocked. Laptop hivi imekuja tu kwangu kama surprise, honestly.
Imeacha?
Ako sawa, ako sawa.
Walai.
Ama sio yeye, ama sio yeye.
Wow.
Eh? Bro, mambo imechemuka. Eh? Sasa utafaa tu sasa uende kwa station, mambo yako tumemalizana na
Ako sawa sasa. Oh my God, this is so unbelievable, honestly, guys, but wow, at least we are here now.
at least
And all I can say is thank you to Dr. Mwamba. He has done a lot for me, honestly.
Thank you.
So daktari, unafanya kazi safi. Naona amechoka sana, ameumia sana.
Hiyo ndio kazi yangu.
Mm.
Na mtu mwingine akiwa na hitaji namna hiyo na tatizo kama hilo ya huyu msichana wetu, ajaribu kututafuta, atutafute, mambo itakuwa sawa.
Atafute. Mambo itakuwa sawa. Naona msichana amesaidika bwana.
Eh.
Sasa amepata mambo yake karibu yote. Kumbe huyu pia alikuwa amechukua pesa daktari.
Yeah, alikuwa amechukua, ya ingerudi, lakini sasa tumebakisha kutransfer majina ya msichana kwa ndio hiyo title deed isome jina lake yeah, na
Unajua kama ungeingilia kati hata hiyo ingerudi. Eh.
Lakini nime appreciate kila kitu iko sawa.
gari.
I thank you so much and I really appreciate Hussein. Sikukuwa najua kama itafika hapa, but kama si wewe, I don't know sasa ningekuwa wapi.
Eh, hata mimi nashukuru.
Thank you.
Ulisikiza chenye nilikuambia, ukasikiza chenye mafans pia walikuwa wanakuambia pale kwa comment section. We appreciate kwa hiyo pia. Unajua we are here to help. Na daktari venye nilikuintroduce kwake, si unaona hata hujapoteza wakati. Unaona imekuwa tu huyo sasa imekuwa something small kwake na akakumalizia kila kitu.
Small. Actually imekuwa small.
Mpaka akaleta huyu na akakurudishia, kumbe alikuwa ampewa pesa na akaachilia wale. So ulikuwa umempea peanuts.
But that's nothing. I just gave him 100.
So siku ingine bro, usifanye hivyo, usicheze na pesa za watu. Huku nje mambo si kawaida, kwa sababu daktari mwenye ako hapa ni daktari Mwamba na ni kila kitu. Huyu sasa ukijaribu kucheza na yeye mambo yako inakuwa imekwisha. So na hiyo mambo usikule pesa tena siku ingine. Kama unasaidia mtu saidia mtu, si lazima akupee pesa. So mimi nakushukuru daktari, umefanya kila kitu yenye huo unafanya. Mi niko sawa kabisa, tuzidi kuwasaidia. Mtu akiwa na shida pale nje, reach out to daktari. Daktari ako hapa, Daktari Mwamba, yeye ndio kila kitu na atakusaidia. So Nila, the last word to daktari.
Mi sina la kusema lakini usijali, nitakupanga.
Utapanga daktari?
Yeah.
Sawa, daktari mlikuwa mmeongea?
Tunaelewana kila kitu iko sawa.
Sawa, haina shida. So guys, stay tuned. Bado hujapatiwa logbook na majina zichenjiwe, au sio? So hizo ndio vitu zenye unafaa tufuatilie za mwisho. Title deed iwekwe kwa majina yako, ile gari iwekwe kwa majina yako, kila kitu, documents za nyumba upewe, na at least pesa umepata pata. So utaenda ukae chini utacalculate maybe uone pesa ngapi yote ulikuwa umempea afanye hiyo project, ndio uone imerudi ngapi. Kama utakuwa na tatizo basi uta reach out, au sio?
Sawa.
Bado mimi niko available, daktari ako available. Kama kuna mtu yote bado alikuwa amehusika na hii mambo, at least daktari amefanikisha, imerudisha pesa. Huyu hata mpaka amekuja hapa na amekurudisha pesa, kitu yenye unge expect.
Aki nime appreciate honestly.
So daktari ni mwamba na anachapa kila kona, akue nani akue nani.
Aki asante daktari, I really appreciate honestly.
So guys, we appreciate for that. We appreciate watching. Thanks for everything. Thanks for the support, for the subscribers. Those people are not yet subscribed, please subscribe to our channel. Make sure umecomment pale, umeweka the notification button pale, ndo tukiupload the next video unakuwa kwanza kuwatch, au sio? So keep on guys, still following on it. Bado hatujamaliza kila kitu, bado tumalizie hiyo mambo yote alafu ndo tujue itakuwaje. In short, huyu amefurahia na daktari ako hapa pia, huyu amerudisha pesa, kila mtu, kila kitu iko sawa, na mimi niko happy at least umepata something out of my channel, au sio? Juu ingekuwa umepotelea kwingine maybe ungepata.
Oh, ningekuwa overwhelmed honestly.
Ungekuwa hata maybe umekuwa na stress mingi sana.
Suicidal, yes.
So we appreciate that na thanks for trusting us na pia kukaa na sisi kwa hii safari, au sio? So keep watching guys, tuta update.